Hapa kutokea Next Level pale, naye pia na jambo lake na utapata kulisikia hapa. Ba vipi bwana?
Bwana poa sana my brother Dula.
Kama kawa?
Bwana kitambo.
Ah, kitambo sana mpaka sasa naona ushapata mpaka na kitambi bwana.
Paka
Mambo mazuri bwana.
sina kitambi bwana we.
Vipi Next Level unasemaje?
Na bwana Next Level kupoa sana. Nakopoa sana. Ma project yanakuja. So tumeanza na body na ma project mengine yanakuja.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, nafikiri professional pamoja na mimi tutakwenda kusikiliza wimbo huu kwa mara ya kwanza hapa kwenye Planet Bongo.
Yeah, of course.
Lakini kabla ya hilo ningependa kusikia tathmini yako kwa sababu najua unatafuta njia ili kufika mbali zaidi katika mafanikio yako.
Yeah, of course.
Na katika hiyo safari lazima utakuwa unafanya research kuangalia nini la kufanya ama kitu gani kimeachwa kwenye mainstream akizungumzwi tufanye mziki gani.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Unaona nini kinachoendelea kwenye muziki kwa sasa?
Ninachokiona ni kwamba watu wanafanya vizuri na kitu ambacho kinachoshadika wasanii tuendelee kufanya vizuri zaidi, kwa sababu na pia tuone kitu ambacho kitakuwa ni chetu au ni staili yetu. Nikisema staili yetu ina maana Mac Voice akionekana kama Mac Voice atakiwa aonekana na staili yake. Sijui msanii labda mwingine akionekana pia atakiwa aonekane na staili yake. Hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Yeah.
Kwa maana ya kila mtu asimame kwenye eneo ambalo linaweza likamtambulisha.
Yeah,
Ukizungumza hivyo tafsiri ni kwamba ni kama watu wanafanana sana. Ukisikiliza muziki na sound sawa sana.
sometime.
Okay?
So kila muda, lakini sometime watu wana base kwenye muziki mmoja. Unajua nikiangalia watu wametoa mapiano, mimi pia nimetoa mapiano, tunafanana wote. Sasa sijui. Yeah.
Kwa ile aina ya trending music sometimes pia inazingua kwa sababu watu wanaotoka kwenye uhalisia wao wanakaa kwenye kile kinachotrend kwa wakati huo.
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba of course mimi ningekuwa ni so trending music, mimi na magoma mengi ya kubembeleza yako ndani ningekuwa nimeyatoa. Lakini sasa unajua muziki upo kwenye trend sasa hivi ya mapiano, kwa lazima utafute mapiano ili uende na wakati. Yeah.
Kumbe hiyo ni mkakati kabisa. Ofisi inakwambia bwana, sikiliza bwana, magoma yanayoenda sasa hivi piano sound.
Yeah.
La kwako liko wapi?
Yeah.
Unachapa.
Kabisa.
Wengi wa wasanii ambao wamefanya, wengi wao ambao wamefanya hiyo piano sound wanakiri kwamba ni mziki rahisi. Umefanya hiyo sound na umekuwa studio kwa wakati. Wewe binafsi unaamini mapiano ni mziki rahisi kufanya ukilinganisha na miziki mingine ambayo tunafanya hapa nyumbani?
Yeah, of course brother Dula, hata wewe mwenyewe ukiamua kufanya kesho mapiano, ukiamka unafanya.
Usiniambie.
Yeah, kabisa.
Kwa nini? Kwa nini inakuwa rahisi hivyo?
Kabisa, kwa sababu ni muziki rahisi sana. Unaweza kuamka tu kalia kiuno jamani, kiuno kaka kaka. So unaelewa vizuri. Yaani ni muziki ambao uko easy sana. Mtu wote hata kama ana kipaji asio na kipaji anaweza kufanya mapiano.
Okay.
Yeah.
Basi nafikiri tutapata wasanii wengi sana kwa sasa ambao baada ya hii trend ya piano watakuwa kama wamemaliza wakati wao.
Brother Dula, sio kama hujui, mbona kuna wasanii wengine wanaimba leo na wewe mwenyewe unaelewa. Na wanaimba mapiano.
Asi ndio? Ndio ninachokuelekeza hapo kwamba itafika muda itakuwa tumeshamalizana nao piano linapoisha.
Yeah, kabisa.
Nieleze kuhusu project mpya.
Project mpya inaitwa Body. Nimeelezea mapenzi ambayo watu ambao wanapendana. So ni project kali sana. Unajua watu wengi walikuwa wanaona sijakaa muda mrefu sijatoa project. Kwa hiyo nadhani ni project yangu ya kwanza tumeanza nao, na kuna project nyingi sana ambazo zinakuja. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, kijana wao anakuja kuwaletea mawe zaidi. Kuna mawe mengi sana kubembeleza. Unajua mimi na Brother Dula mimi nawaza sana mbele huyu.
Okay.
Nawaza sana mbele, nawaza sana international. Unajua nikiangalia wenzetu kule wananumiza sana moyo.
Okay.
Sometimes unakaa hawa wanafanyeje. Unajua zile tunatamani siku moja Tanzania ifike na sisi wenyewe tukajaza hata maarena.
Ni mawazo mazuri ukiaminisha akili hivyo, maana utakuwa unaishi kwenye hali hiyo, kwenye hiyo ndoto ili kuhakikisha unaikamilisha.
Madream. Kwenye ndoto. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi akili yangu ina focus sana, nawaza mbele kule sana.
Safi sana.
Yaani nakaa nafikiria sana, au nawezaje si tushindwe? Wanawezaje kujaza maarena si maneno? Unajua zile? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinanipa stress sana. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kinanipa mawazo kwamba hata kama isitokee ni mimi tu, atokee hata mtu Tanzania mwingine asiwasio ambao mabraza zetu labda washafanya fanya vizuri, atokee tu hata new generation wetu mmoja tu afanye makubwa, tafurahi sana.
Nakubali. Nakubali.
Yeah.
Basi bwana, kila laheri, jitihada na juhudi kufanikisha hilo.
Amen.
Tunasikiza kazi.